Walizaliwa humo humo njiani, wakakulia humo humo. Safari bado inaendelea kuelekea Kanaani. Kwa hiyo kuna watu wakaanza kupunguza imani kwamba kweli wataenda wapi? Kanaani. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hii njia nyembamba wanayoiona ni wachache. Na kuna mahali anasema waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Kwa hiyo tunaoitwa Wakristo leo wanasema tumefika sio bilioni ngapi, tumekuwa wengi sana. Lakini ndani yao bilioni ngapi wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia yetu imesonga, wanaoweza kupita humu ni mashujaa wa imani. Ni wale waliojikana kweli kweli. Ni wale walioidharau dunia kupita kiasi. Sema amina. Ni wale walioiona hii dunia haina lolote, haina chochote. Ni watu waliojikana nafsi zao, walioamua kubeba msalaba wa Yesu kumfuata. Haleluya. Haleluya kanisa. Kufika mbinguni sio kunena tu kwa lugha, sio maombi mengi. Ni zaidi ya hapo. Lazima ujue kwamba hii safari ni nyembamba. Lazima kuna vitu viache kuvifanya, usivifanye. Hata kama ni vizuri, vinakupa raha, vinakupa starehe, vinakupa kuburudika, vinakupa kuridhika, lakini kwa sababu umechagua njia nyembamba, lazima uachane navyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko matabaka mawili, kuna waliochagua njia pana na waliochagua njia nyembamba. Muulize jirani yako, wewe unajifunza kwa nani? Na hiyo njia nyembamba inayozungumziwa ni Yesu. Sema amina. Yesu ndiye anayesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kupitia kwangu. Sema amen. Kwa hiyo njia nyembamba ni Yesu. Tunaona maisha ya Yesu kweli kabisa yanaonyesha Yesu alichagua njia nyembamba. Yeye ndo alikuwa hiyo njia nyembamba. Haleluya kanisa. Angalia maisha yake namna alivyoishi akiwa duniani. Alikuwa hana muda kabisa na mambo ya ulimwengu. Haleluya. Muda wote alikuwa anasema kwamba njaa yangu mimi, chakula changu mimi ni kufanya mapenzi ya Baba aliyenituma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanafunzi wanamwambia Bwana, ule chakula hiki hapa, anasema mimi ninacho chakula msichokijua nyie. Wale wanafunzi wakajiuliza, kwa sababu walimkuta amekaa na mwanamke anamfundisha, wakasema pengine huyu mwanamke amemletea chakula. Lakini Yesu akajua wanachokiwaza, akasema chakula changu ni hiki, ni afanye mapenzi ya Baba aliyenituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ambaye amechagua njia nyembamba ni mtu anayetamani kiu yake na shauku yake afanye kile Mungu anachotaka afanye. Sijui wewe unawaza nini? Yesu atusaidie sana. Unapokaa unatafakari nini? Njaa yako ni nini? Haleluya. Unawaza nini? Una kiu gani ndani ya moyo wako? Yesu hakuwa na kiu ya kupanga magorofa hapa na kule darajani. Hiyo mipango Yesu alikuwa hana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kwamba kujenga ni dhambi, sio dhambi. Lakini kiu yake Yesu ilikuwa ni watu wamgeukie Mungu. Njaa yake ilikuwa ni watu waokoke katika uovu. Maana hicho ndicho Mungu alichomwagiza kifanye kwenye dunia. Awaambie watu njia ya kweli na uzima iko wapi. Haleluya. Haleluya kanisa. Mapenzi ya Mungu, ukiwa kwenye njia nyembamba utatamani muda wote ufanye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mengine Biblia inasema ni mambo ya ziada. Haleluya kanisa. Tusome Wakorintho wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 11. Sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 11, Biblia inasema, lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Hebu sema, tusiwe watu wa kutamani mabaya. Sema tena, tusiwe watu wa kutamani mabaya. Anasema kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu.
kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Hebu sema kwa jinsi ya mifano. Sema tena, yaliwapata kwa jinsi ya mifano. Anasema yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tunaona hapa Biblia inasema, lakini wengi wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao. Anaongelea ni wana wa Israeli. Haleluya. Wakati wanatoka Misri kuelekea Kanani, Biblia inasema katika lile kundi ambalo Musa alikuwa analiongoza, wengi wao Mungu hakupendezwa nao. Manake katika lile kundi walio wengi, mzani ambao watu ambao Mungu alikuwa hapendezwi nao walikuwa ni watu wengi kuliko wale waliokuwa wanapendezwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala tusitamani, tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale wengine walivyotamani. Wana wa Israeli walikuwa wanapenda sana mambo ya starehe za kimwili. Yesu atusaidie sana. Walikuwa wanapenda sana vitu vya mwilini. Walikuwa ni watu waliojaa tamaa. Hawakujali mambo ya ufalme wa Mungu, wala hawakuwa na mpango nayo kabisa. Wao walibezi sana katika mambo ya kimwili. Yesu atusaidie sana. Na haya sio kwamba yaliishia kwa wana wa Israeli. Ndio maana anasema wao yaliwapata kwa jinsi ya mifano. Haleluya. Manake anasema yaliandikwa ili kutuonya sisi. Manake yale walioyapitia wana wa Israeli yanaweza kutokea kwetu. Tunaelewana vizuri? Anasema yalikuwa kwa jinsi ya mifano. Kwa hiyo wale walikuwa wanatamani mabaya muda wote, lakini sio wote. Wengi wao walikuwa, wengine walikuwa wanampendeza Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema wengine walikuwa wanaabudu sanamu. Kuna wakati wakala na kunywa kisha wakasimama wacheze. Ni wakati wametengeneza ile sanamu ya ndama, wakafanya sherehe kubwa, na ile sherehe ilikuwa hauna ushirika na Mungu, bali walikuwa wanaabudu miungu mingine, sanamu. Mungu anasema watu wakaanguka 23,000, wote waliangamia siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini waliangamia? Walikuwa wanatamani wafike Kanani, lakini tamaa za kimwili ziliwazidi. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanatamani chakula, wanatamani vitu vya mwilini, vitu vya kuonekana. Waliona kabisa hii safari kama vile haina Mungu. Kwa nini tupitie mateso ya namna hii? Kwa nini tujibanebane? Walikuwa wapendi kujibanabana. Yesu atusaidie sana. Walipenda wa relax. Kila wanachotamani wapate, kila wanachotaka wapate. Wakisema hiki wapate. Walijaa tena na manunguniko humo. Walikuwa hawana utakatifu. Yesu atusaidie sana. Tunaposoma hizi habari sio kwamba zinawahusu tu wale wana wa Israeli. Yaliandikwa kwa mifano ili kutuonya sisi. Haleluya. Mtu umeokoka, umejaa mitamaa, unatamani kila kitu upate. Huna mpango hata maombi yako, huna mpango wa kujiweka sawa na Mungu, huna mpango wa kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Wewe unataka tu upate vya mwilini, yaani wewe tamaa zako ni za mwilini. Unakuja kanisani umejaa tu tamaa za mwilini. Mungu anaangalia moyo wako, anaona unatamani tu, unatamani tu. Kiliwaponza hicho kitu wana wa Israeli. Haleluya. Mungu anakuona wewe ni mwovu, njia zako bado hazijanyoka, maisha yako bado hayajakaa kwenye njia inayopaswa. Lakini Mungu akiangalia moyo wako, hauna mpango wa kukaa kwenye njia iliyonyoka, bali mpango wako wewe ni tamaa za mwilini.
Yesu atusaidie sana. Unatamani tu kujenga majumba, unatamani tu maisha ya watu wengine waliofanikiwa hapa duniani, unaoona wameendelea, tamaa zako ni hizo. Wakati huo Mungu anakuona maisha yako ni machafu, hayafai mbele zake. Yesu atusaidie sana. Mungu akaona hawa watu hawawezi kufika Kanaani, hawawezi kuingia Kanaani, maana ule mji ni mji wa watakatifu. Sema amina. Kanaani ni mji wa watakatifu ambao wanamjua Mungu kiundani, ambao wataelewa wakifika Kanaani, wataelewa Mungu wa Israeli ndiye aliyetutoa Misri na kutuingiza hapa, ambao watajua thamani yangu mimi niliyewatoa Misri, hao ndio watakaofaa kukaa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa nini Mungu aliamua kuwaua? Aliona hii ni mbegu mbaya. Sema amina. Hii ni mbegu mbaya, ikiendelea kukaa hii itashawishi na wengine wote waliosalia wafanane wote. Mungu akaamua kuwakomesha kwa kuangamiza watu 23,000 walikufa jangwani. Yesu atusaidie sana. Sasa hawa walikufa kimwili. Haleluya. Walikufa nini? Kimwili. Leo hatufi kimwili, tunakufa kiroho. Haleluya. Ukiwa unaishi maisha kama ya wana wa Israeli, maisha ya tamaa, maisha ya ibada za sanamu, maisha ya uasherati, unakuwa mwasherati, umeokoka lakini unafanya uasherati. Unapoishi maisha kama hayo, unakufa nini? Kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifa kiroho, manake jina lako kwenye kitabu cha uzima Mungu analifuta. Tunaelewana vizuri? Tunaposema uzima milele, sio kwamba tutaupokea tukifika mbinguni. Uzima wa milele tunaupokea duniani. Amina. Yaani uzima wa milele upo ndani yetu. Kwa hiyo unapomtenda Mungu dhambi, ule uzima kwenye kitabu cha uzima milele jina lako linafutwa. Unahesabika kama mtu aliyekufa. Sema amina. Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu, manake ni kama mtu aliyekuwa amekufa sasa anakuwa amefufuka. Mbinguni kunakuwa na sherehe, malaika wanafanya sherehe. Sema amina. Lakini pia Biblia inasema kwamba ni huzuni mwenye haki mmoja anapoanguka kwenye uovu, mbinguni kunakuwa na msiba. Yesu atusaidie sana. Unapokufa kiroho, mbinguni unakuwa ni msiba. Ndio maana Mungu anasema sifurahii kufa kwake mwenye dhambi, lakini anasema ina thamani kuu mauti ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakufa ukiwa mwenye haki, moja kwa moja unaenda mbinguni, lakini ukiwa unakufa wakati wewe ni mwenye dhambi, mbinguni ni aibu. Na mbaya zaidi, kama uliwahi kuokoka, kule mbinguni kunakuwa kwenye majonzi. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wenzetu walikufa kimwili, sisi hatufi kimwili tena, tunakufa kiroho. Ndio maana kuna watu wako hai lakini wamekufa. Anasema katika Ufunuo, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Anamaanisha nini? Umeokoka sawa na sali sawa, lakini umekufa, jina lako kwenye kitabu cha uzima limefutwa. Kama unanielewa nipigie mkono wako. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anajua, anahesabu kamili. Ukisoma kwenye Ufunuo kule utaona anahesabu kamili ya watu watakaoingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Anahesabu kamili. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokoka alafu anarudi nyuma, anaanguka kwenye dhambi, jina lake linafutwa na mbinguni wanafanya maombolezo. Amen. Unapofanya kitendo kama hicho, yani mbingu inafanya maombolezo kwa ajili yako. Unategemea nini? Haleluya. Yesu anatoa machozi, analia. Yesu analia kwa ajili yako. Unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni sio ya watu wazembe wazembe. Amina. Mbingu sio ya watu goigoi. Mbingu sio ya watu wanaojiachia sana, ambao wanajiachia, yani wanapenda, wanataka kila kitu cha dunia hii wawe nacho.
Mbingu kwa siri hiyo hutaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni wanaingia wanaofanya mapenzi ya Baba. Sio kwamba ukifanya mapenzi ya Mungu hutafanya maendeleo. Mungu ameyaweka hayo kama ziada. Sema amina. Na hayo huwa yanakujaga kwa wakati ambao Mungu ameukusudia. Lakini Mungu anatamani kila akija kwako akute moyo wako na waza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Anataka kila akija kwako akute moyo wako unakesha kuwaza mapenzi ya Mungu. Lakini sivyo ilivyo kwa kanisa la leo. Tuna majina ya kuwa hai lakini tumekufa. Kuna makanisa yana majina ya kuwa hai lakini yamekufa. Yana majina mazuri. Haleluya. Kuna makanisa yanaitwa Ufufuo na Uzima, kuna makanisa sijui yanaitwa nini, majina mazuri sana. Yesu atusaidie sana. Mengine yanaitwa kanisa la Kristo. Yana majina ya kuwa hai lakini yamekufa kwa sababu ya tamaa za ulimwengu. Dunia hii kama una Yesu lazima utamani. Sema amina. Bwana asifiwe. Kama una roho, kama hujachagua njia nyembamba lazima utatamani. Wana wa Israeli walitamani chakula, Mungu akawaletea chakula. Walipomaliza kula kile chakula bado wakasema, Mungu tunatamani tupate hata kanyama. Mungu akasema sawa, nawapa. Walipopewa nyama ya kwale bado wakaendelea kunungunika, tunataka na kingine. Yesu atusaidie sana. Sio kwamba walikuwa wanaomba. Unajua kuna tofauti ya kuomba na kunungunika. Haleluya. Mfano una shida ya kitu fulani unamwambia Mungu, anasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya kuomba na kunungunika. Manunguniko ni hilo, unasema Mungu wewe unajua mimi ni mtumishi wako, nimeokoka, lakini ninaishi maisha ya shida, lakini napitia hiki na kile, lakini napitia hiki na kile, natamani kile sipati. Hayo sio maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao umesema utamiliki, lakini sioni kama namiliki. Wamesema tutajenga na tutakaa, mbona mimi sioni? Hayo sio maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unataka kitu kwa Mungu, unaingia kwenye maombi. Mungu, imeandikwa 1 2 3, Mungu naomba timiza hiyo ahadi. Unaomba kwa unyenyekevu. Sema amina. Sasa hao wana wa Israeli maombi yao yalikuwa ni ya manunguniko. Kama we kweli ni Mungu, mbona hatupati nyama? Haleluya. Kama wewe ni Mungu, mbona tunataka tufe kwa kiu hapa jangwani? Hayo maombi yalikuwa yanamkera Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaua watu 23,000. Kwa hiyo leo watu wanakufa kiroho. Amina. Kwa unakuta wale wanaohesabu tathmini ya au idadi ya watu waliokoka duniani wengi sana, bilioni 1,000 wanasema tumekuwa bilioni 1,000, lakini wenye majina ya kuwa hai ni wachache. Yesu atusaidie sana. Ndio maana unakutana Mkristo anakuambia mimi sitaki kuonywa onywa, mimi sitaki kubanwa banwa, napenda nivae vile ninavyojisikia, vile ninavyoona mimi ni sawa. Sitaki mtu mwingine anibanebane kwenye habari ya mavazi. Sitaki mtu mwingine anibanebane kwenye habari za maisha yangu. Mimi nataka nifanye kile anachojisikia. Huyo amechagua njia pana hata kama ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kukutanika kwenye ibada, lengo ni moja tu, kukumbushana tunakwenda na nini tunatakiwa tufanye. Sema amina. Hilo ndo lengo la kukutana kwenye ibada. Lakini je, wewe unakuja kwa lengo hilo? Muulize jirani yako, wewe unakuja kwa lengo hilo? Na leo kuna kampeni za ishara za miujiza za maajabu. Watu hapo ndo wanachanganyikiwa kabisa. Yesu atusaidie sana. Naambiwa njoo leo utakutana mke wako ataletwa na upepo wa kisulisuli. Watu wanavurugwa. Kwa mtu anakuja naenda kupokea mume pale, anakuja na upepo wa kisulisuli. Hana mpango wa roho yake na Mungu. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara njoo utapokea watoto, njoo utapokea kazi, njoo utapokea nini. Hilo sio lengo la kukutana kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lengo la kukutana kwenye ibada, anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, mkionyana na kufundishana. Sema amina. Hajasema mkipeana miujiza, mkipeana wake na waume, mkipeana ajira. Amesema hivyo. Yesu atusaidie sana. Hayo ni nyongeza, lakini chenyewe kinachotakiwa ni kufundishana. Ukiona mtu unachukia maonyo, unachukia mafundisho, umechagua njia pana. Kwenye njia pana kule, yani unaishi unavyotaka. Yesu atusaidie sana. Kanisa lilochagua njia pana linavaa linavyotaka, linacheza linavyotaka, linasuka linavyotaka, linanyoa linavyotaka, yani hakuna wa kulibanabana. Kwenye imani ya kweli huko tunabanwa. Sema amina. Yaani wewe unapenda vimini, lakini kwa sababu umekaa kwenye njia pana, kwenye njia nyembamba, unaambiwa hakuna kuvaa vimini. Bwana asifiwe. Unapenda kula Januari mpaka Disemba, lakini ukikaa kwenye njia nyembamba hiyo haikubaliki. Sema amen. Naambiwa huko isipite wiki bila kufunga. Yesu atusaidie sana. Usimalize mwezi bila kupiga hata tatu kavu. Haleluya. Usimalize mwezi bila kufanya hata mikesha. Wewe unapenda ulale saa 2, uamke saa 2. Ukikaa kwenye njia nyembamba hayo maisha hayapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko tambiwa hakuna kulala masaa yote hayo. Saa 6 lazima uamke kuomba. Amina. Takutana na majira baridi, utatamani haya kwa kuwa ni masika, akamvaka na bembeleza, acha nivute shuka. Ukikaa kwenye njia nyembamba nakwambia lazima uhudhurie mikesha kanisani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia nyembamba ni njia iliyobanwa banwa, yani tunabanwa banwa kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya kwenda kufika mbinguni. Haleluya. Huku utafanya chochote unachojisikia. Ndio maana nakwambia mbingu sio ya wazembe, sio ya watu goigoi. Lazima ujikane, sema amina. Lazima ujinyime. Kama wewe unafakamia tu misosi, wenzako tunatangaza mifungo hapa ufungi, eh? Huna mifungo yako binafsi, mikesha hutaki. Yesu atusaidie sana. Hivyo vitu hivyo ndivyo vinavyotupa nguvu ya kuendelea na Mungu. Amen. Wewe unaweza ukavidharau, mikesha tu. Madamu nimejaa Roho Mtakatifu inatosha. Kumbuka Roho Mtakatifu mwenyewe anahitaji kuchochewa. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu lakini usipomchochea, usipochochea, na Roho Mtakatifu anachochewa sana kwenye maombi. Amina. Unapofunga unasababisha kiroho chako kiwe na nguvu. Sema amina. Kiroho chako kinakuwa na nguvu ya kushinda majaribu ya zinaa, majaribu ya uzinzi, majaribu ya uasherati, majaribu ya tamaa za namna zozote. Unapofunga, maombi ya mfungo yanakusaidia kushinda majaribu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapokuwa mtu wa kukesha, Mungu anakujaza ujasiri ndani yako. Sema amina. Mungu anakujaza uhodari, anakujaza ushujaa ndani yako, na kuwa ni shujaa kiroho. Tunaelewana vizuri? Ukisoma kule anakosema vaeni silaha zote za Mungu, hajasema tushike bunduki. Bwana asifiwe sana. Au amesema tuvae bunduki, tushike mapanga ya kimwili, tushike mashoka. Anasema maombi ni silaha. Haleluya. Kukesha ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Tunaelewana vizuri? Matendo ya haki, matendo matakatifu ni silaha. Sasa huna mikesha, huna maombi, manake huna silaha. Neno la Mungu ulitaki, huna silaha. Kwa hiyo safari wewe itakushinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kundi la Musa wengi wao walichagua njia pana, walitaka kila kitu wakipate. Walipokosa tu kitu fulani walilalamika malalamiko makubwa. Mungu akasema lazima waanguke hawa watu, lazima. Kwa hiyo watu 25 wakaanguka. Tusome kitabu cha Korinto kwanza, Korinto wa kwanza 9 24 hadi 27. Korinto wa kwanza 9 24 hadi 27. Biblia inasema, Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila shindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Hebu sema, nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Anasema isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mtume Paulo. Anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza somo linasema mbingu ni ya mapambano. Sema amina. Hapa Paulo anawekea mfano wale wanaokuwa wanakimbia kwenye riadha. Haleluya. Wanaweza akawafuatana watu watatu, wanne, watano, wanakimbia kweli kweli, lakini lazima apatikane mmoja ambaye ni mshindi, ambaye atapokea ile tuzo. Haleluya kanisa. Paulo naye anasema mimi mwenyewe nipo katika mbio, sio kama mtu anayesita. Sema amina. Mtu anapokuwa anaanza kukimbia anakuwa anatamani akapokea ile tuzo. Sema amina. Kitakachomfanya akapokea ile tuzo ni bidii yake ya kukimbia. Tunaelewana vizuri eh? Ni bidii yake ya kukimbia. Kama ataleta kusita katikati ya safari, wenzake hawasimami, wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama atasema ngoja nivute pumzi kidogo, ndo kwanza anapitwa. Tunaelewana vizuri? Ndio maana kazi ya Mungu haina kusema sasa nipo likizo, sasa napumzika. Hiyo kitu haipo. Amen. Ukiona mtu anakuambia mimi na staff kazi ya Mungu, ujue huyo anataka kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kustafu kwetu ni pale tunapolala mauti. Amina. Ndio maana ukimsoma Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Sema amina. Alikuwa anaongea haya maneno, anaona kifo hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alichokuwa anajivunia ni kwamba amepiga vita vizuri. Yaani mbinguni hawaingii watu wasiopigana. Sema amina. Anasema nimepiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa naenda kupokea nini? Taji. Akikaa na kutafakari toka alipoanza kumtumikia Mungu, toka alipookoka mpaka alipofikia, anaona kabisa sijawahi kutoka nje ya njia. Sijawahi kwenda kushoto, sijawahi kwenda kulia, nimekaa kwenye mstari ulionyoka. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa naenda kupokea taji. Kwa hiyo hapa anasema mimi mwenyewe napigana, si kama mtu anayepiga hewa. Anasema napambana, nautesa mwili wangu, nautumikisha mwili wangu. Anautumikishaje? Kwa kufunga. Haleluya. Mwili unataka ulale, yeye anaenda kukesha. Tunaelewana vizuri? Wakuu wa dini hawataki ahubiri Injili, wanasema ukihubiri tutakutandika bakora. Anasema siwezi kuacha kuhubiri. Anatandikwa bakora, maumivu makali, bado anaendelea kuhubiri Injili. Yesu atusaidie sana. Wewe mwili wako na kuongozaje? Ukiona mawingu tu nasema leo usingizi utakuwa mtamu. Acha wakeshe wengine huko. Mimi naona kabisa Ijumaa ya leo Mungu hajanipa kibali. Na nikakwambia kukesha lazima upewe kibali. Yesu atusaidie sana. Mwingine akamwambia mimi naona Mungu hajaniambia nifunge mfungo. Ndio wale wanakuaga na mifungo yao. Mchungaji katangaza mfungo hapa na mwenyewe huwa mchungaji afunge, alafu tukimaliza sisi na yeye anaingia. Sema Roho wa Mungu ananiambia nifunge. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwa namna hiyo hatuwezi kufika. Amen. Musa alikuwa anaongoza, lakini walikuwepo waliokuwa kinyume na Musa.
Musa akisema hivi, ndio maana unaona kuna watu walikaa kumjadili Musa, kumsengenya kwamba yeye mwenyewe tu Mungu anamtokea yeye tu, kwani sisi sio? Kwani sisi, kwa nini huyu Mungu asitutokee na sisi? Hivi Musa anaongea kweli kweli kabisa kwamba kakutana na Mungu, eh? Huyu Mungu kwa nini sisi asitutokee? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Wako watu wanakuwaga kinyume na viongozi wao wa kiroho. Mungu anakuongoza kupitia mchungaji. Haleluya. Akitangaza kitu ukasema sifanye, alafu roho huyo huyo wa Mungu akakuongoza kufanya kitu kingine, sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa Paulo anasema napigana si kama mtu apigae hewa, bali napambana na utumikisha mwili wangu ili nisiwe nikawahubiri watu wengine na mimi nikakataliwa. Sema amina. Kwa hiyo wote tupo kwenye njia hiyo, tunakimbia. Lengo letu na nia yetu tukapokee taji. Huwezi ukaenda kupokea taji kama unawaza kinyume, unafanya vitu vya ajabu, unaenda tofauti na Mungu, huwezi. Tunaelewana vizuri? Haleluya kanisa. Tulikuwa tunasema makanisa ya mjini ndio yana shida, lakini leo mpaka vijijini ni shida tupu. Sema amina. Mitume hao waliokuwa huku mjini mpaka vijijini kule wameenda. Yesu atusaidie sana. Hawa manabii wa uongo hawa wameenda mpaka huko ndani ndani kote wanatabiri, na kwa kuwa wanatumia upako wa kishetani, bado hata kama ni kijijini anakuwa na bonge la kanisa, watu kibao wanatoka vijiji vya mbali wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuendelee kupiga mbio. Sema amina. Kwenye hii njia kuna kukata tamaa, lakini Mungu haruhusu tukate tamaa. Kuna vitu vya kukatisha tamaa. Sema amina. Unaweza ukawa na upako, una Roho Mtakatifu, lakini wakati mwingine ukabanwa tu, yani ukaona kila kitu hakiendi. Yesu atusaidie sana. Sisi kila kitu tunafanikiwa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila kitu hata kidogo tu unataka kufanya lazima kiwe na upinzani. Yesu atusaidie sana. Unataka kabla kufungua kitu upinzani mkali. Unataka kufanya hiki upinzani mkali. Yaani kila kitu adui anakiwekea vikwazo. Njia nyembamba. Sema amina. Aliye kwenye njia pana yeye hata akifungua chochote hakuna wa kuzuia, kwa sababu yuko upande wa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na adui anatubanabana ili tukate tamaa. Haleluya kanisa. Ili tuone hii safari kabisa hatutaweza. Lakini Mungu anasema yeye ndiye aliyeanzisha kazi ndani yetu. Sema amina. Na yeye ndiye atakayetimiliza. Kwa hiyo usiruhusu mtu akukatishe tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapita kwenye kipindi kigumu kwa sababu upo kwenye njia nyembamba. Sema amina. Ukapita kwenye majaribu mazito. Majaribu mazito ambayo yani kama huna imani, kama huna uthabiti wa moyo, unaweza ukaacha imani. Haleluya kanisa. Ndio maana kuna wengine anapita na kuambia ngoja tu hata kanisani nisiwe naenda, ngoja tu nitulie nyumbani. Yesu atusaidie sana. Anapita kwenye kipindi kigumu. Hiyo ndio njia tuliyoichagua. Sema amina. Lakini uzuri ni kwamba hatupiti peke yetu, tunapita na Mungu. Amina. Anasema utapita kwenye maji hayatakugharikisha. Sema amina. Utapita kwenye moto hautateketea. Lakini kupita lazima upite. Haleluya. Kwenye maji mengi lazima upite, lakini tu hautazama, hayatakuua, hayatakugharikisha. Lakini lazima upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu tunauingia kwa njia ya dhiki nyingi. Sema amina. Hatuuingii kitambalale tambalale kwamba tunaserereka tu, hakuna kitu kama hicho. Na ukitaka kujua safari ya mbinguni ni ngumu, kaa kwenye mstari. Sema amina. Kama umechagua njia pana, utaona tu kwa Yesu tambalale. Kwa Yesu ni tambalale. Aliyekuambia nani? Hakuna cha tambalale hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walitegemea kwa kuwa Mungu ndo ametutoa huku Misri, Basi huko njiani itakuwa ni safari ya raha sana. Haleluya. Basi huko njiani huko tutakutana na vinono tu vimejipanga njiani. Walichokutana nacho sicho walichokitarajia. Sema amina. Sasa hivi Mungu ndo anatutesa hivi. Sisi tulitegemea yani hayo maziwa na asali hayo tunaanza kuyapiga hapa hapa njiani, tunapiga njia nzima mpaka huko. Walichotarajia sicho walichokutana nacho. Sema amina. Ndio maana hata sisi wainjilisti tunapohubiri, tunapowahubiria wenye dhambi tuwaonye. Sema amina. Tusiwaambie njoo kwa Yesu, Yesu anaponya magonjwa, Yesu anagawa watoto, Yesu anagawa ajira. Usiwahubirie injili kama hiyo. Sema amina. Piga injili ile ngumu. Amina. Ukimwambia mtu yani akaokoka kwa sababu umemwambia Yesu anagawa ajira, ndio unakutana na mwanachuo kakaka sugua huko mtaani, ajira hakuna, kakutana na hilo neno, yeye atakuja kwa sababu tu apate ajira. Sema amina. Akishapata ajira hajui baada ya ajira nini kinaendelea. Tunaelewana vizuri? Wainjilisti tuhubiri injili ngumu. Amina. Inayochoma watu. Usibembeleze mwenye dhambi kuokoka. Usianze kumbembeleza. Haleluya kanisa. Yesu alikuwa anachoma watu, mitume walikuwa wanachoma watu. Sema amina. Injili ya kuhubiria mwenye dhambi, kumbembeleza, kumpetipeti, hiyo kitu hamna. Ataokoka huyo mtu hatakuwa na misimamo. Sema amina. Hatakuwa na misingi ya kiimani, hata simama imara kwa sababu umemhubiria injili nyepesi. Atatamani kusikia injili ya namna hiyo hiyo ya pokea, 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 pokea. Tunaelewana vizuri? Haleluya kanisa. Lazima umwambie kwamba usipookoka ni jehanamu. Usipomkimbilia Yesu maisha yako yako hatarini. Haleluya. Haya, uponyaji ni wa ziada. Sema amina. Mwambie mtu neno litakalo mfanya akae imara siku zote za maisha yake ya imani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunaelewana tupungiane mikono. Kwa hiyo Paulo anasema mimi mwenyewe nipo mbioni napigana, sio kama mtu anaye sita sita. Sema amina. Kwenye imani usisite site, we angalia mbele. Sema amina. Usisikilize kelele za walio pembeni, za watu ambao hawajakaa kwenye njia yako. Usisikilize waliokaa kwenye njia pana. Sema amina. Wasikilize waliokaa kwenye njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani, kwenye kundi lolote, kuna waliochagua njia pana na nyembamba. Hatuwezi kulingana. Sema amina. Wewe ukitaka kujua hilo, angalia tu zile ibada za kujibana, zile ibada za kujitoa muhanga. Sema amina. Kwa mfano, tuangalie tu kwenye mikesha kipindi cha mvua. Watu hawakeshi. Haleluya kanisa. Angalia utangaze mfungo kipindi cha jua kali. Watu hawajuagi kwamba hivyo vinakuwa ni vipimo. Sema amina. Kutambua walio thabiti mbele za Mungu na wasio thabiti. Yesu atusaidie sana. Ukiona mtu anatoka mbali, mvua inanyesha, anaenda kwenye mkesha, anatoka nayo. Hawezi kulingana na wewe mtu umelala, anasema hiki ndio kipindi cha kulala. Mikesha ina faida. Sema amina. Hawezi kufika mbinguni bila kukesha. Anasema kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Sema amina. Majaribu huwa tunayapitia, lakini anaposema msije mkayaingia, manake msije mkashindwa. Sema amina. Biblia inasema kujaribiwa lazima tujaribiwe. Sema amina. Sio kwamba ukikesha hautaingia, hautajaribiwa, utajaribiwa, lakini anasema anaposema msije mkayaingie, yani msije mkashindwa kuendelea mbele. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaangalia kwenye zile ibada za kutoa gharama. Nafikiri baba alifundisha habari za maombi ya kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujidhabihu, yani ule muda ambao wengine wanahisi usingizi ndio unakuwa mtamu, wewe unasimama kuomba. Pale ndo kipimo. Sema amina. Haleluya. Ukiona mwili wako na kuamulia mambo, na kuamulia, unakuamulia, unakuongoza, ni ishara mbaya. Sema amina.
Ukiona mwili wako unausikiliza sana kuliko roho, ni ishara mbaya. Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema mwili ni adui wa haki, tena ni adui wa Mungu. Sema amina. Ili mwili wako siwe adui wa Mungu, lazima ushurutishe. Mwili huwa tunaulazimisha. Sema amina. Hata kuja ibadani leo umeulazimisha. Hayo mazingira yalikuwa yanaruhusu uendelee kupiga usingizi. Sema amina. Lakini ukajikuta umetupa shuka kule, umekuja ibadani, umeulazimisha. Lakini wako watu leo wamelala nyumbani. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Timotheo wa pili 2:1-5. Timotheo wa pili 2:1-5. Timotheo wa pili 2:1-5. Timotheo wa pili 2:1-5. Biblia inasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema hiyo, katika neema iliyo Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji, isipokuwa asiposhindana kwa halali. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma na wasita nasema, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Paulo anamwachia wosia mtoto wake wa kiroho Timotheo. Anasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yetu inahitaji watu hodari. Sema amina. Anasema uwe hodari katika neema, usiwe hodari kwenye mambo mengine ya dunia. Anasema hakuna anayeingia katika vita alafu anajitia katika shughuli za dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya dunia ni mambo gani? Ni mambo yasiyompendeza Mungu. Biblia inasema ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Sema amina. Hakuna apigaye vita alafu akajitia kwenye shughuli za dunia, akajitia kufanya mambo ya ajabu. Ujue kabisa vita hiyo hautaweza, hautashinda. Tunaelewana vizuri? Tuko duniani tunapigana na mashetani. Sema amina. Biblia inasema huko nje wako mbwa, lakini cha ajabu hao mbwa wameingia mpaka makanisani. Saizi hawako nje tu, wapo mpaka ndani. Yesu atusaidie sana. Imani yetu ipo hatarini sana kama tusiposimama katika njia iliyonyoka. Watu wengi imani zimekufa. Mungu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Kwa anasema tupigane vita vilivyo, tuwe kama maaskari wa Yesu Kristo. Amina. Anasema sisi ni maaskari. Huwezi kumkuta askari ambaye yuko hoi hoi. Askari yoyote amekuwa imara, utamkuta muda wote anapiga mazoezi. Sema amina. Haleluya. Na sisi tuna mazoezi yetu ya kiroho, ndio hayo Mungu aliyotuambia. Sema amina. Aliposema tuvae silaha, ametupa namna ya kufanya mazoezi ya kiroho. Neno, unapokuwa unasoma neno, yale ni mazoezi ya kiroho. Sema amina. Unapokuwa unafunga na kuomba, yale ni mazoezi ya kiroho, unaimarisha viungo vyako vya rohoni. Tunaelewana vizuri? Ndio maana ukijikuta unapambana na jitu la mlaba kama Goliathi na unalipiga unalishinda, ni kwa sababu kiroho chako kina nguvu. Sema amina. Yaani unakuta unafanya vitu rohoni ambavyo vikija mwilini unaweza ukashindwa, lakini kule rohoni unashangaa unapiga, unaweza. Ni ishara kwamba kiroho chako kina nguvu. Sema amina. Tunafanya mazoezi ya kiroho. Usipofanya mazoezi ya kiroho utakuwa unakimbia hadi mijusi.
Bwana asifiwe sana. Hadi panya tu akija unakuna kimbia. Yesu atusaidie sana. Hadi mende, utashangaa mtu anakuambia nimekutana na mende wa ajabu. Mende. Nimekutana na mjusi wa ajabu, kamjusi kweli. Kana kutoa imani, kana kutoa jasho. Yesu atusaidie sana. Nimekutana na kunguru. Si nimekutana na kapanya. Hayana uzito. Yesu atusaidie sana. Isa kwamba wewe ni mchanga kiroho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mwambie jirani yako uwe askari mwema wa Yesu Kristo. Mwambie tena uwe askari mwema wa Yesu Kristo. Amen. Kipengele hiki nimemaliza. Jumapili ijayo kama Mungu atanipa neema tutaendelea na kipengele kingine, ili somo ni refu tutaendelea nalo. Amina. Mungu abariki kwa kunisikiliza. Naomba tusimame tumshukuru.